Sawa? Mtunzi wa risala hii ndiyo yule yule Sheikh Abu Yahya Rashid Muallim Mahmud Ash-Shafi'i As-Sumali As-Salafi hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu. Yaqulu al-muallif hafidhahu Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Ad-darsul awwalu, somo la mwanzo. Ad-darsu al-awwalu, somo la mwanzo. Kaifa tadkhulu fil islami, vipi utaingia katika Uislamu. Kaifa, vipi, tadkhulu, utaingia wewe, fil islami, ndani ya Uislamu. Mtu akiamua kuingia kwenye dini ya Kiislamu anaingiaje? Sin swali, man arada an yadkhula fil islam, yule atakayetaka au atakayekusudia kuingia katika Uislamu. Man arada, yule atakayekusudia, an yadkhula fil islami, kuingia ndani ya Uislamu. Madha yafalu, kitu gani anafanya? Swali hilo, yule anayekusudia kuingia ndani ya Uislamu nini anafanya ili aingie ndani ya Uislamu? Aambiwe yeye huwa muslimun, yeye ni Muislamu. Madha yafaal, kitu gani anakifanya? Jim, jawabu, yaqulu, atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudia kuwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia hakika Muhammadi Rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia hakika Muhammadi ni mjumbe wa Allah. Akisema hivyo tayari huyo mtu ameingia ndani ya Uislamu. Kwa atakayesema neno haya kalimatu shahada, ameingia ndani ya Uislamu. Na haya matamko mawili ndiyo yenye kutatikana, yenye kutakiwa kwa mtu ambaye anaingia katika Uislamu, ndiyo wajibu. Ama zile ziada sio wajibu wala hazina ulazima. Ziada gani? Tutaziona hapo mbele. Kwa tamko hili ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ndiyo lenye kutakiwa, na hili limethibiti katika hadithi ya Jibril ile maarufu ambayo amepokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, pale Jibril aliposema kumwambia Mtume, akhbirni anil Islam, nipe habari mimi kuhusu Uislamu. Mtume akasema al-Islamu, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan, mpaka mwisho wake. Kuonyesha Uislamu ni kalimatu shahada. Ushuhudie hizi shahada mbili kwa upande wa Allah na kwa upande wa Mtume kwamba yeye ni mjumbe wa Allah. Na upande wa ziadat kama vile mtu kuzidisha wahdahu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hizi ni ziada ambazo la ba'sa biha, hazina ubaya, lakini hazilazimu katika tamshi hili la kuingia mtu kwenye Uislamu. Haambiwi mtu amekosea ikiwa hatosema wahdahu, kwamba Shahada yake siyo la, halilazimu. Au hakusema abduhu wa rasuluhu, kaambiwa yeye bado hajaingia kwenye Uislamu, hadi aseme wahdahu au abduhu wa rasuluhu, haikataliwi shahada yake, kwa sababu hizo ni ziada, zipo zimethibiti, lakini hazilazimu. Na wengine wakaendeleza wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Isa ni mja wake Allah na mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Kwa ikawa shahada mbili kwa tatu, kushuhudia kwa Allah, kushuhudia kwamba mtume ni mjumbe wa Allah, na kushuhudia kwamba Isa ni mja wa Allah. Kuna watu wanaongezea hizi, tunasema hazina ubaya sababu zimethibiti. Inda al-Bukhari wa Muslim an Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, mtume anasema man qala, yeyote atakayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa ibnu amatihi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu ila akhir alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Atakayeshuhudia hayo, hadithi mwisho ikaendelea kuonyesha kwamba ni jambo lenye kufaa pia kufika wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Lakini hizo ni ziadati ambazo hazilazimu kumuingiza mtu katika Uislamu. Kuna nukta nitaendelea kuitaja, wanachuoni wametofautiana katika hizi shahada mbili. Je, zinalazimu mtu aziseme zote au moja itakuwa imetosha? Mathala, mtu anaslimu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, je, ameshakuwa Muislamu au lazima aseme wa anna Muhammadan rasulullah, amalizie na shahada ya pili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wanachuoni wametofautiana, lakini alqaulu rajih, kauli yenye nguvu insha Allahu, yalzamu ash-shahadatain ma'an, kuna lazimu shahada mbili pamoja. Hauwezi kuingia kwenye Uislamu kwa shahada moja, lazima ushuhudie shahada mbili kwa upande wa Allah na kwa upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu an-Nawawi katika Al-Minhaj sharhi ya Sahihu Muslim ibn Hajjaj alielezea jambo hili akasema, fa in iktasara ala ihdahuma, ikiwa mtu atafupilizika juu ya shahada moja, lam yakun min ahli alqiblati asla, hatakuwa yeye ni katika Waislamu aslan, hajaingia kwenye Uislamu bado. Illa idha ajaza anin nutqi, isipokuwa atakaposhindwa kutamka, likhalalin fi lisanihi, kwa sababu ya kuterereka ulimi wake, kuingia kasoro, hawezi, dharura hiyo. Au liadami tamakkuni minhu, au kwa kutowezekana, hakupata nafasi ya kutamka wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hakupata nafasi, pengine akauawa, katamka moja, ni dharura hiyo. Limualajati almaniya, kwa sababu ya matibabu wakati wa kifo, fanyiwa tiba, katamka shahada, mara ya pili haikumaliza akafariki. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hakuisema, kafariki. Anasema labda huyu naye atavuliwa, anaweza kusamehewa. Au lighairi dhalik, au kwa dharura nyingine zisizokuwa hizo, fa innahu yakunu mu'mina, hakika yeye mwenye dharura kama hizi atakuwa ni mu'min. Kwa maana yule mtu mwenye khiari hana dharura yoyote, akaamua tu kutamka shahada moja, alla ilaha illa Allah, basi huyo hajaingia katika watu wa kibla aslan. Na kauli kama hiyo anayo Ibn Taymiyyah Al-Harrani katika Majmu'i Fatawa, anasema fa amma shahadatani idha lam yatakallam bihima ma'al qudra fahuwa kafirun biittifaqi almuslimin. Ama shahada mbili Itakapokuwa mtu hakuzitamka shahada hizo mbili pamoja na kuweza, uwezo wa kutamka anao, lakini akaamua kuacha moja katika hizo, fahuwa kafirun, huyo atakuwa ni kafiri biittifaqi almuslimin, kwa makubaliano ya Uislamu. Wa huwa kafirun batinan wa dhahira, naye ni kafiri kwa siri na dhahiri, inda salafil umma, kwa wema waliotangulia, wa aimmatiha, na maimamu wake umma huu, wa jamahiri ulamaiha, na kundi la wanawachuoni wake katika umma huu. Huyo bado hajaingia kwenye Uislamu. Vile vile Ash-Sheikh Sheikhul Islam Ibn Baz katika Majmui Fatawa, naye ana kauli kama hiyo, anasema la budda minan nutqi bishahadataini, hapana budi mtu kutamka shahada mbili. Falau amkanahu nutqu, lau kulimwezekania yeye kutamka, walakin imtanaa minan nutqi, lakini akajizuilia kule kutamka, lam yadkhul fil islam, hajaingia katika Uislamu, hatta yantiqa bishahadataini, mpaka atakapotamka shahada mbili. Katika Majmuu ya Fatawa utakutana maneno hayo ya Sheikh Ibn Baz. Kwa kauli yenye nguvu kwa wanawachuoni kwamba shahada moja haitoshelezi kumuingiza mtu kwenye Uislamu, isipokuwa ikitokea dharura. Baadhi ya wanachuoni wanasema itatosha, atasema hiyo moja, ikiwa nyingine hakuisema atafahamishwa baada ya kuwa ashakuwa Muislamu, aimalizie ile, au ataandikiwa kwamba soma na hii, lakini haina nguvu. Pamoja na khilafu, yenye nguvu kwa mujibu wa dalili ni hii tuliyosema, shahada moja haitoshelezi. Maneno Ibn Baz yako wazi katika Majmuu ya Fatawa, utakutana maneno hayo ya Sheikh Ibn Baz. Nutka nyingine ambayo nataka nizungumzie, masala ya lugha isiyokuwa shahada mbili. Je, mtu akileta lafdhi nyingine isiyokuwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, je, itafaa? Akasema mfano, nashuhudia kuwa hakuna mola aliyeumba mbingu na ardhi na mwenye kustahiki kuabudiwa na viumbe vyote isipokuwa Allah. Akaleta maneno mengi ambayo sio kama ni shahada, ni mengine yenye maana kama ya shahada. Kwa maana, je, mtu akiingia kwenye Uislamu lazima maneno haya au inawezekana kuleta maneno yenye maana kama hii? Umeelewa hilo swali? Al-Imamu Al-Mawardi Ash-Shafi'i katika kitabu chake Al-Hawi anasema wal maqsudu bishahadataini, na makusudio ya shahada mbili, al-ikhbaru anit tasdiqi bilqalbi, ni kuelezea, kutoa habari kuhusu kusadikisha moyo. Wa hadha al-ma'na yastawi fihi lafdhu al-farisiyya wal arabiyya, na maana hii inaendana sawa na lafdhi la Kifurusi au la Kiarabu, lolote utakaloleta litafaa lenye maana kama hii ya shahada, iwe la Kifursi la Kiarabu itafaa. Na mfano wa maneno kama hayo anayo al-Imamu Nawawi katika Al-Minhaj, anasema amma idha aqarra bishahadataini bila ajamia, ama atakapokiri mtu shahada mbili kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, wa huwa yuhsinu al-arabiyya, naye anaisema vizuri lugha ya Kiarabu, ni mzuri kwenye lugha, lakini akatamka kwa lugha isiyokuwa Kiarabu, fahali yuj'alu bidhalika muslima, je, atakuwa yeye kwa jambo hilo ni Muislamu? Akisema Imam Nawawi, fihi wajhani li ashabina, kwa jamaa zetu wa Kishafi kuna njia mbili kwenye hilo. As-sahihu minhuma, njia iliyokuwa sahihi katika hayo mawili, annahu yasiru muslima, kwamba huyo aliyetamka kwa lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu basi atakuwa ni Muislamu, liwujudi liqrari, kwa kupatikana kule kukiri. Sameshakiri kwamba Allah ndio mwenye kustahiki ibada na Mtume Muhammad ndi mjumbe wa mwisho, mjumbe wa Allah, basi itafaa kwa lugha yoyote. Wa hadha alwajhu huwa alhaq, na wajihi huu wa kukubali kwamba itasihi na mtu atakuwa Muislamu Wajihi huu ndio haki, kwa maana wale waliopinga hili wajihi wao haupo katika haki. Kwa maana lugha ukaleta isiyokuwa ya Kiarabu. Je, ikiwa ni neno sasa yasiyokuwa maneno hayo ya shahada? Al-Imamu Al-Hilmi katika kitabu chake Al-Minhaj anasema wala khilafa, wala hakuna khilafu yoyote, anna al-imana, kwamba imani ya Uislamu yasihu bighairi kalimati la ilaha illa Allah, itasihi kwa maana mtu atakuwa ni Muislamu pasi na kutamka la ilaha illa Allah, hatta law qala la ilaha ghairullah, hata kama atasema hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah au asiyekuwa Allah, hakusema illa Allah, akasema ghairullah, itasihi. Au akasema la ilaha siwa Allah, hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa Allah, siwa Allah, pia itafaa. Au maada Allah, isipokuwa Allah, baada ya kusema illa Allah akasema maada Allah, pia itasihi. Au akasema ma min ilahin illa Allah, hakuna mola mwenye kuabudiwa isipokuwa Allah, pia itasihi. Au akasema la ilaha illa arrahman, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mwingi wa rehema, hakusema illa Allah. Fakaqaulihi la ilaha illa Allah, maneno hayo yote ni sawa na kauli yake kusema la ilaha illa Allah, itafaa. Kuleta maneno kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu kutamka shahada itafaa, na kuleta maneno yasiyokuwa ya shahada haya tuliyoyajua lakini yana maana hii hii pia itafaa. Nukta nyingine, nukta ya kuoga kabla ya shahada mbili. Je, kuna lazimu mtu akitaka kusilimu kuna mlazimu aoge? Kwa wanawachuoni kuna khilafu baina ya uwajibu na mapendezesho. Wako wanawachuoni wanasema ni wajibu mtu akiamua kusilimu afanye haraka kuoga kisha asilimu, na wengine akasema hapana, ni jambo lenye kupendezeshwa, hata asipooga itafaa yeye kusilimu. Kuna khilafu ya baina alwujub walistihbab, na kauli yenye nguvu annahu mustahabun, ni jambo lenye kupendezeshwa, la yalzamu, halilazimu. Na msimamo kama huo ndo alopita nao Ash-Shafi'iyya, wa huwa sawabu, nao ndo msimamo wa sawa. Unaweza ukakutana baadhi ya ahadith au athari kwamba Mtume aliwataka watu waoge walipokusudia kusilimu. Yapo hayo hadithi zimethibiti, lakini zinahesabika. Kwani Mtume wakati wake walisilimu watu wangapi? Maelfu ya watu, lakini hadithi zilizokuja kuelezea watu kuoga zinahesabika. Sasa hao maelfu waliobaki hawakuambiwa kuoga, kuonyesha ni amru istihbab. Leo ingekuwa ni jambo la lazima, pangepokelewa kwa kila watu waliosilimu kwamba Mtume aliwaamrisha waoge, lakini hakupokelewa hivyo. Na alikuwa wakati mwingine wanasilimu makundi kwa makundi, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, lakini haikupokelewa kwamba nyinyi mliokuja kusilimu kaogeni kwanza. La, mmoja mmoja iliyokupatikana waliamrishwa wakaoge, kisha wakatoa shahada. Ndio kule kupendezeshwa kwenyewe, lakini sio jambo lenye kulazimu kiasi ya kwamba mtu hutaki kumtamkisha shahada mpaka akaoge kwanza. La, utaingia kwenye makosa. Na baadhi ya wanachuoni watakuhesabu wewe ni kafir. Baadhi ya wanachuoni wanamhesabu mtu mwenye kumchelewesha kafiri anayetaka kusilimu, huyu anakuwa ni kafiri kwa kule kumchelewesha kwake. Na hiyo athari ipo kama ilivyoelezewa na Khalil ibn Ishaq ibn Musa Diyauddin al-Junaidi al-Makki al-Misri kwenye kitabu chake At-Tawdih fi Sharh al-Mukhtasar, Mukhtasar Ibn al-Hajj, anasema wanaqala Ibn Abdissalam, na amenukuu Ibn Abdissalam wa Ibn Rashid, na vile vile amenukuu Ibn Rashid anil Qarafi, kutoka kwa al-Imamu al-Qarafi. Al-Imamu al-Qarafi anasemaje? Anasema anna al-khatiba idha jaahu man yuridu an-nutqa bi kalimati al-Islam, yule khatibu wa Ijumaa atakapojiliwa yeye na mtu anayetaka kutamka neno la Uislamu, aingie kwenye Uislamu. Nitakupanda kwenye hutuba, kaja mtu, shehe, naomba kusilimu. Sawa?
Khatibu ambiwa na mtu anaomba kusilimu, faqala isbir hatta aqra khutbati, subiri mpaka nimalize kusoma hutuba. Akimwambia hivyo, annahu yuhkamu bikufri alkhatib, hakika yake patahukumiwa ukafiri kwa yule khatibu, kwamba khatibu ni kafiri. Lianna dhalika yaktadhi annahu arada baqaahu ala alkufru, kwa sababu yeye linahukumia hilo kuwa yeye amekubali na ameridhika kubakia yule bwana katika ukafiri. Na Allah anasemaje? Wala yardha liibadihi alkufru, wala haridhii Allah kwa waja wake ukafiri. Na hakuna aliyeridhia ukafiri isipokuwa huwa kafiri mfano wake. Anayeridhia ukafiri naye ni kafiri. Kwa hiyo ukimwambia mtu subiri kwanza nimalize hutuba, baadhi ya wanachuoni wanakuhukumia hapo hapo, anta kafir, we ni kafiri. Kwa nini? Umeridhia hii nusu saa mtu abakie kwenye ukafiri. Kwa kuwa umeridhia ukafiri, na wewe unakuwa ni kafiri mfano wake. Kwa hata kama watoa hutuba, mtu kaja hata kusilimu, msilimishe kwanza, kisha utapanda membari. Wala usimwambie kaoge, sio lazima. Hapo hapo fanya haraka kumsilimisha, mambo mengine atafuata baada ya hapo. Tumeelewana? Na jambo la kusilimu halitaki mashahidi wala matangazo redio au kwenye mitandao ya kijamii kaika status, jamani nimesilimu leo, haihitaji hilo. Au kaanza kutangaza masokoni, mimi Muislamu, au wakati unasilimu, jamani njoni muniona, mshuhudie hapa nasilimu. Halilazimu hivyo. Inawezekana ukatamka peke yako kwa nyumbani kwako, Allah anakushuhudia kwamba wewe ushaingia kwenye Uislamu. Ila wakijua wenzako ni jambo zuri pia, wajue kwamba ni Muislamu mwenzao, waishi na wewe Kiislamu. Lakini hailazimu kushuhudisha watu kwamba lazima uje msikitini watu waone. Huko huko nyumbani ametaka kusilimu, silimishe huko huko, sio lazima aje msikitini. Si ni swali.
Kwa hiyo mtu akitaka kusilimu sio lazima asilimu akae mwenyewe nyumbani.
Hata yeye mwenyewe kama anajua kutamka, kule kusilimishwa ni kufundishwa yale matamshi, lakini kama yeye anajua tambua haya silimu, atatamka tu mwenyewe basi. Sasa hajui, ndio wanasilimishwa sasa, ashhadu ashhadu alla ilaha la ilaha. Lakini Waarabu wenyewe walikuwa haambiwi ashhadu, wanakuja kwa mtume tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wenyewe, sababu Kiarabu akijua na maana ya maneno hayo wanayajua, hakuwa anawatamkisha, wanatamka wenyewe. Kwa huku kutamkishwa kwa yule ambaye hawezi, wala sio lazima kusilimishwa. Mtu anaweza kusilimu mwenyewe